Hali yako inaonyesha kuwa una ujauzito. Sasa kabla sijamwambia mama, nahitaji uniambie kama huo ujauzito ni wa nani.
Wewe nipende tu.
Eti ni movie eh? Sasa sitaki nitokee kwangu.
Kile mlichokuwa mnakificha basi nishakijua.
Yaani wamekosa nyumba ya kufanya mambo yao mpaka wanakuja shambani kwangu.
Hii wiki naichapa. Nini hiyo ambayo utaichapa?
Wewe subiria tu, wewe jua hii wiki naichapa.
Fauzia huyo.
Ah, poa.
Mambo za kupotea.
Nzuri.
Na ila nimekupeza mwenzio.
Mi niko mbona.
Ila shoga yangu, una nyota wewe.
Nyota?
Eh?
Kivipi?
Yaani una nyota. Kila mwanamume hapa kijijini anataka kuwa na wewe. Lakini sisi kina Yahe mpaka tunafosi mapenzi.
Wanaume gani hao unawazungumzia?
Si kina Nabii. Yaani yule kijana kafa kaoza, ambiliki kukuhusu wewe.
Makubwa. Mimi niko na mpenzi wangu na twapendana sana, so angalie mwanamke mwingine.
Yaani huu msimamo ndio ulikuwa nautaka mimi. Nitampata Nabii tu.
Naona umezubaa. Acha mimi niwahi nyumbani, maana nimetoka muda.
Basi sawa. Hey, Fauzia we.
Hivi kwani huyu Hamida ananitakia nini mimi? Maana kile kilichompata Banda kwenye Kikulacho kiukweli ni kizito sana, na sitaki kije kinitokee. Bado sijachoka kula sima, na venye sima ni tamu, we haiwezekani kuiacha. Nitaendelea kumng'ang'ania Fauzia mpaka nikubali. Siwezi kumwachilia kiurahisi mtoto mzuri kama yule.
Afadhali nimekuona.
Wanidai au?
Hapana, kwanza samahani kwa kupoteza muda wako, ila kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Ile ishu iliyotokea jana inaninyima amani sana, na isitoshe inanitia uoga sana.
Kwa hiyo nataka nikusaidieje?
Wajua wewe huwa uko karibu sana na familia yangu, na isitoshe kazi nyingi za nyumbani unapewa wewe, so nakuomba unifichie siri yangu.
Sasa mimi nitafaidika nini nikikutunzia siri yako?
Nitakupa chochote kile kitakacho.
Chochote? Sasa mimi sihitaji kitu kikubwa. Mi nataka tu kile ulichompa Renzi, nami unipe hicho hicho.
Ukimaanisha nini?
Mi nataka unipe kile ulichompa Renzi, nami nakuahidi siri yako tutaitunza.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kama huwezi ni basi, hakuna shida, subiri kudhalilika. Mi sina shida nayo. Nini?
Basi nimekubali, ila niahidi hutamwambia mtu yoyote.
Hata usijali, mi nitakutunzia siri zako. So we baadaye njoo magetoni tumalizane.
Okay, sawa. Kwaheri.
Ah, karibu.
Oya kaka, vipi?
Wewe poa poa sana, karibu.
Safi. Yo.
Niambie,
Unajua watu wa siku hizi wako na madharau sana.
mbona unasema hivi?
Wametoka huko wamekuja shambani kwangu kufanya mapenzi.
Ina maana wamefanya uzinzi shambani kwako?
Nimekuta mipira ya kondo zilizotumika.
Ni sawa, ila itabidi tuanze kuwachunguza ili tujue ni kina nani wenye wamefanya uzinzi huu.
Sasa hiyo ndio neno, itabidi tuende kila mara kule shambani tuwajue ni akina nani.
Sawa, hakuna shida, itabidi mchana na usiku tuwe tunaenda huko, na imani tutawapata.
Sawa kaka.
Sawa, karibu tena.
Sawa. Poa.
Nabii! Nabii!
Naam kaka.
Mbona sikuoni kaka?
Ah, Frogman.
Niambie kaka.
Fresh kabisa.
Za kupoteana bro.
Inakuwaje? Poa.
Vipi lakini?
Fresh.
Shwari.
Fresh. Karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa nataka kuuliza hivi, kwani mstaarabu amechizika ama?
Mbona wasema hivyo?
Jana alipita nyumbani kwangu, alikuwa na kuna maneno anaongea, sikumuelewa. Alikuwa anasema hii wiki ataichapa.
Achana na yeye. Maybe alipata msichana na si unajua yule kibaya au kizuri, yeye anatangaza.
Sasa ni msichana gani huyo mwenye atakubali kuwekwa hadharani mambo yake?
Haya mambo hayatuhusu, tuachane nayo, tufuate mambo yetu.
Sawa. Hello mama, shikamoo. Sijambo tu, sijui huko. Hakusalama, ila mama, kuna kitu nataka kukwambia. Hivi hujaona mabadiliko yote kwa dada Fozia mama? Kiukweli mama, sitaki kuwa mnafiki kwenye hili. Dada Fozia ni mjamzito. Eh, ni mjamzito na ujauzito ni wa Renzi, yule kijana anayefuga rasta. Eh. Ukirudi? Ah, sawa mama. Ah, kwaheri. Ah, sawa.
Nani huyo? Ni wewe?
Ndio.
Uko na hakika hakuna mwenye mkono huko? Zetu.
Kaka. Naona kibuyu kimpunguza asali hicho.
Si unaelewa tena mambo ya kiutu uzima. Muda mwingine tunasahau shida, tunarusha mikono juu.
Ila kaka, nakuaminia.
Haya ni mambo yangu. Ila acha mimi namtoa wifi yako, we pika. Sitokawia narudi.
Au sio? Basi sawa, mi nipo. Hey, kaka.
Asante.
Wow.
Mambo?
Poa, niambie.
Poa tu. Pengine umemwona dada Fozia? Maana mama amenipigia simu ameniambia nimtafute.
Hapana, mimi sijamuona, maana sijatoka hapa tokea asubuhi. Maybe ukamwangalia kwa kina Hamida, naweza kuwa yuko huko, maana hao ni chanda na pete.
Basi sawa, acha endelee kumtafuta, ila nisipomuona atakuwa mengine.
Kwani kuna nini?
Fozia kayabananga huko. Acha endelee kumtafuta.
Aya.
Kiukweli nimeenjoy sana, yaani sikuamini kama wewe ni mtamu kiasi hiki.
Ila kumbuka nimefanya hivi kwa sababu nitunzie siri yangu. Kwa hiyo nadhani sitawahi sikia kwa mtu yoyote.
Usijali, ila wewe ni mtamu. Yaani siamini kama sitakupata tena.
Hii dunia ina mambo kweli. Yaani Renza anakula na mstaarabu anakula. Haya nihusu.